Kwenye compact crossovers, hebu tujaribu kwa, I mean like tujaribu kuwashauri wa Tanzania like in a very sensible way. Unajua like watu wengi sana wanasema sisi waga mara nyingi hata tunasifia magari tunayopenda sisi. Mengine tunadisi. Sasa hebu tujaribu kuwa objective as possible. Yani ni kwa Mtanzania ambaye anataka compact SUV sasa hivi. Sawa. Anataka compact SUV na bajeti yake inaanzia milioni 25 mpaka milioni 35. Sawa.
Magari mengi tayari.
I know, sasa ndo shida ni kwamba wengi ndo tuko hapo, yaani ndo tuko hapo.
Tuko hapo juzi.
The moment mtu ana milioni 40 na kitu ya kununua gari. Sawa. This is an honest, I mean like from my experience.
Yeah.
The moment akiwa na milioni 40, 40 na kitu ya kununua gari. Sawa. Huyu mtu anaweza kununua gari la milioni 50 mpaka 70.
Yeah.
Ana uwezo huo. It's either ni kwamba tu apewe muda kidogo au afanye maamuzi. Lakini mtu akishakuwa na milioni 40 na kitu ana uwezo wa kununua gari la milioni 50.
Yes.
So technically huyu mtu anaweza anunua gari la milioni 50. Huyu hayupo kwenye middle class. Hayupo kwenye, yani like you be wrong kumweka mtu kwenye middle class. Kibongo bongo sisi.
Yeah.
Yeah, like no, like huyu mtu tayari yupo kwenye level ya ligi kubwa, ligi ndefu yani.
Mm.
Ni kwamba tu it's either he needs more time or whatever. So kwenye 25 mpaka 35 hapa tujaribu kuwa as sensible as possible. Ili unawashauri Tanzania compact SUV zako mbili ambazo unawashauri unasema like oh easy hazitokuangusha.
Kwa unyama. I would say the BM X3.
Okay. X3 generation ya kwanza sasa.
Eh, jinja.
Mara generation ya pili huwezi kupata kwa Generation ya pili huwezi kupata kwa hiyo bei.
Ya kwanza, ya kwanza. Ukapata ile ka inline 6
Ah, okay, na N52.
952.
Okay.
Angalau hizo mbili hizo can make a good combo.
Sasa lazima maangalia uliowachagulia watu Tanzania yanahitaji kifua.
Mm.
Hayo magari yanahitaji kifua, uwe na kifua. Tanzania sasa hivi kaambia nunue Volvo.
Mm.
Gari ambayo anaendesha mwezi mzima hajakutana na nyenzie barabarani. Kuna mambo mawili Mtanzania anaweza akakuta. Aidha akapata BP akiwa anaendesha gari au sukari ikapanda.
Hapo na SOS button.
Anakuja kuuliza, hii watu wanamuuliza hili gari gani hili? Unajua naogopesha sana.
Mm.
Yaani imagine umenunua gari miezi 6 kila ni yule miezi 6 kila mtu anakuuliza hili gari gani hili?
Sema it's unique.
Ah, alafu sasa Watanzania wakiuliza. Ah.
Ina speed cha kwanza.
Ila muonekano huu mtu boko anakanda, yani kama mbona mimi mamangu mimi ukampelekea gari mbona lieleweki?
Mm.
Anakukanda ni yani na sio siku moja tu, yani kwamba like atakukanda ile ishi.
Mm.
Every day ukija ile gari anakukanda. Kuna siku shaendaga na gari pale okay, ilikuwa ni Vitz. Sasa kalikuwa Vitz like t-shirt kama ya kwako ya pink, ya pink. Akamwambia ni yaani umekuja na gari kama ngumi.
Ah.
Umekuja na gari kama ngumi. Alafu eti unasema eti muda unataka kuondoka, unataka urudi nyuma. Aka si unageuzia humu ndani. Unasema tu kufungulia geti turudi nyuma. Utageuzia humu ndani tu barazani hapa tutakageuza uondoke. Kwa hiyo wabongo, I mean like wabongo wanakanda mwanangu. Sasa imagine mama yako mwenyewe hata ambaye anataka kufa ongea mwanangu kununua gari anakukanda hivi. Anakwambia mimi siingii kwenye gari lako ambayo kuingia kwenye gari lako itabidi nidumbukie. Mimi nataka nipande gari, sio nidumbukie. Ai. Ah. Tafanyaje lakini? Anyway. So, jamani wabongo mmesikia Big anawaambia kwa compact crossover unaweza ukaishi na BMW X3 au Volvo XC40 kama bajeti yako ni kuanzia milioni 25 mpaka 35. Hayo ni mawazo ya Big, sio mimi. Ni Big. Let it, I call, ni Big ndo kasema hivyo, sio mimi. Wewe ndio umesema hivyo, sawa, na umetoa sababu zako nzuri kabisa hapa zina make sense. Au unataka kuzielezea tena vizuri sababu zako. Lakini naona sababu zako zina make sense. I mean Volvo ni gari ambayo ni safe. I mean like wewe unaweza una Range Rover, lakini trust me Range Rover is not as safe as Volvo. Kwa hiyo props to them, wamejitahidi.
Yeah.
Yeah.
Safety purpose.
Safety, safety first. Mimi kwa upande wangu mimi kwa sasa mimi ngoja niwaambie wabongo. Sawa.
Mm-hmm.
Gari ambayo wanataka kwa budget ya 25 mpaka 35. Sasa huu ni ushauri wa bure. Kumbukeni kuna watu ambao wanalipia kuja kupata huu ushauri, sisi tunawapa bure. Tunaambia magari mawili, budget ya 25 mpaka 35.
Mawili.
Gari ambayo utakiwa ununue ya kwanza, sawa, ya kwanza. Jamaa hapa ndo naamini ameziba, hajaonekana kwenye kamera. Yaani previous hapa anaonekana ameziba na nini? Eh? Hapo anaonekana amepita, hajaonekana kwenye kamera. Umeona? Sasa tunaendelea kwa bajeti ya 25 mpaka 35, gari ambayo utakiwa ununue compact crossover, gari ya kwanza ambayo utakiwa kwenye list yako Mazda CX-5. Yaani kwa nini naambia Mazda CX-5? Hamna issue ambayo inaumiza mwanangu kama issue ya mafuta. Yaani hata kama unahisi una hela kiasi gani, sawa, usipolipia mafuta hela nyingi ya kwenye gari utalipia mafuta hela nyingi kwenye ndege. Kama ni una hela, si unasema una hela nyingi, own a private jet. Alafu see how much fuel ina cost kuweka kwenye ndege. Alafu utaanza kutafuta zile sasa zile vi Honda jet.
Cessna. Cessna.
Honda jet ambazo zinatumia engine ambazo kidogo ni zina consumption ndogo ya mafuta. Kwa hiyo kiukweli mafuta ni issue kubwa sana, and Mazda CX-5 ina consumption nzuri kinoma mafuta, especially kama unapata ya diesel.
Yeah, diesel perfect kabisa.
Yeah. Sasa ni advantage kwa sababu cha kwanza, for the first time Mazda actually wameweza ku pull out something incredibly nice. Like wametoa gari unajua haina issues. Like haina issues major ambazo zinaweza kaifanya mtu ichukie gari, haina. Alafu pia sasa hivi ni kwamba hii gari bado zina bei ndogo sasa hivi. Kwa hiyo huu ndio muda wa kupata. Sasa kama huyu jamaa amenunua Mazda CX-5 25 million, mimi mwenyewe kwa sijui kama kupata milioni 25.
Yes, kujua vitu 25 it's too low.
Yeah. You get? Yaani definitely gari ya kununua. Hiyo ni moja. Sababu ya pili, ina performance nzuri. Like sio gari ambayo utakuja kulalamika kwamba eti gari haikimbii au sijui haina nguvu. Ukipata yenye all wheel drive it's even better.
Better.
Yeah. Umeona, kwa those are the
Always opt for all drive car.
yeah.
Kwa hizi gari za juu.
Yeah. Umeona, lakini ukija kwenye option ya pili, gari ambayo mimi ninge recommend mtu wa compact crossover, ninge recommend mtu anunue kibongo bongo. Sawa. Ni RAV4. As weird as it sounds, but RAV4. Na sasa RAV4 unaipata kwa milioni 31 mpaka. Kama ndo gari yako ya kwanza, usije ukajiroga kununua BMW. Na sio ukajiroga kabisa kununua Subaru, kwa sababu ukinunua Subaru kuna mambo mawili yatatokea. Ya kwanza, either utakula nao mzinga. Usipokula nao mzinga wewe, rafiki yako atakula nao mzinga. Yaani hiyo ni worst case scenario. Best case scenario uta knock engine. Yaani hivyo vitu wewe mimi nakuwekea kibunda hapa, utarudi tu.
Uhakika.
Kama ndo gari yako ya kwanza. Kwa you should never buy a BMW kama gari yako ya kwanza, Subaru kama gari yako ya kwanza, Mazda kama gari yako ya kwanza.
Performance cars.
Exact. Yaani hizi exotic cars fulani hizi anza na gari ambayo itakuvumilia. RAV4 mwanangu inavumilia kinoma.
Inavumilia.
Yaani RAV4 bro inavumilia kinoma. Yaani RAV4 utai abuse, utaifanya itakuwa fresh fresh fresh.
Shimo unapiga tu fresh.
Piga shimo unavyotaka, fine fresh. Chini fresh. Kwa RAV4 ipo kwenye list. Kwa cheza hapo. Ukiona Mazda ya kubless angalia vitu vingine. Ila kama ni gari yako ya kwanza rafiki yangu, usimsikilize Abdul anakwambia nini wala sijui mama yako anakwambia nini au bibi yako anakwambia nini.
Weledi.
Get a RAV4 au kwa wengine get a Toyota. Familiarize na magari, then baada ya hapo njoo kwenye maji marefu sasa.
Ndio sasa.
Wewe imagine tu jamaa anataka kufanya service ya CX-5. Kaambiwa mimi najua service ni laki na nusu.
Yeye katoka Toyota anakuja huku.
Laki na nusu na bro like.
Ah, no.
Unajua ya. Kwa I mean like take that as an advice kwa sababu hivi vitu vipo na vinatokea. And niseme tu kwa funge maongezi yetu ya leo, hili ilikuwa ni dokezi tu, tunawadokeza Watanzania kwamba like tutaendelea kufanya vitu kama hivi, tutaendelea na hebu tushauriane kitu kimoja. Hizi video watu walipia kuangalia au watu waangalie for free?
Hii itakuwa wiki exclusive.
Exclusive, eh? Hiyo free and like people should not pay.
Yaani hii ni free kabisa
Yeah.
Itakuwa YouTube tu nitaicheck.
Itakuwa YouTube.
Yeah, itakuwa YouTube, yeah.
itakuwa YouTube. Kwa hiyo itakuwa inatoka
Kwa wiki mara moja.
Yeah.
Okay, basi sawa. Okay, basi.
Au hata wiki mbili. You can't give free content weekly. Yes, hapana, 2 weeks.
2 weeks.
2 weeks.
Yeah.
Okay, sawa. Basi imepita hiyo. Kwa hiyo hizi video mtakuwa mnazipata for free. Imagine for free.
Free.
Madini yote haya na upuuzi wote huu mnapata for free yani.
For free.
Ah, oya.
Ah.
Ila kitu kingine msisahau ku download application ya Cassandra. Kwa wale sasa ambao mnataka kupata exclusive content, kupata madini ambayo yameshiba kuhusu magari, usije ukatumbukia kwenye shimo ambalo ndani kuna miba, kuna misumari kwenye magari.
Yeah, muhimu sana.
Wewe pakua application ya Cassandra sasa hivi Play Store au App Store, alafu jaribu kuangalia, soma makala, unajua. Lakini sasa kitu kingine ambacho watu wakiona ni kwamba hii app sio kwa ajili ya kila mtu. For few people who are intellects, ambao wanapenda kujifunza, ambao wanapenda kuangalia mambo mapya.
Yeah.
Lakini kwa mtu ambao unataka ku take risk, kuweka una kifua, play close to the chest, wala achana hapo ya Cassandra. Wewe umeshakula kibunda chako, ingia mzigoni, chukua chuma, endelea na maisha.
Zama tu. Ingia mwe mtu.
Other than that, tunashukuru sana and see ya.
Yep.
Cheers.
Cheers.